Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema linakuja na teknolojia mpya itakayorahisisha ujenzi ili kupunguza gharama za nyumba zinazouzwa na kupangishwa na shirika hilo. Hayo yamesemwa leo Oktoba 20 mwaka 2023 jijini Dodoma na Mhandisi Haikameni Mlekio, mkurugenzi wa ujenzi wa shirika hilo, wakati wa ziara ya kikazi ya kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati la Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ili kujionea miradi mbalimbali inayotekelezwa na shirika hilo.
Sasa hivi tumesema tunakuja na teknolojia ya kurahisisha ujenzi kwa tunatumia tunnel forming, tuweze kujenga zitengeneza zile ukuta chini, tuweze kujenga kuzisimamisha. Lakini kilio kikubwa ambacho na sisi tunaomba serikali ni nyumba kama hii. Tulipojenga, tuliponunua vifaa vya ujenzi huu tumelipa VAT. Na tulipomuuzia mteja huyu tena amelipa VAT. Kwa hiyo kuna VAT wakati unasema VAT input wakati wa ujenzi na VAT output wakati wa kuuza nyumba. Tulikuwa tunasema basi serikali tusaidie nyumba ambazo zina chini ya milioni 44 zisitozwe VAT output. Na kilio chetu kimesikika kwa serikali, nadhani wametangaza sasa nyumba za kuanzia chini ya milioni 40 hazitakuwa na VAT. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tena waendelee kutufikiria wakiondoa hiyo VAT peke yake. Kwa mfano hapa nyumba hii inauzwa milioni 91 na VAT exclusive. Ikiwa haina VAT si kama milioni 70 tu. Sinaona kama mwananchi anapata nafuu. Kwa hiyo tuendelee kuiomba serikali yetu, najua serikali yetu ni sikivu, itatusikiliza, na tunatengeneza viwanda vyetu wenyewe, tuzalishe vitu vyetu wenyewe, na tuendelee serikali kuturuhusu tununue viwandani bulk purchase, ili lengo lenyewe nyumba hii iendelee kushuka chini kwa ajili ya manufaa ya mlaji wetu ambaye ni mimi na wewe. Kariakoo, ndugu mtangazaji, liliungua. Wenyewe tunajua, na serikali imesema lijengwe upya, iliundwa kamati na sisi tukachaguliwa kuwa ndio wachoraji wa lile soko na kulisimamia. Kwa hiyo sisi tunamsimamia mkandarasi pale anaitwa Esteem Construction, na lile jengo tumelichora kama lilivyokuwa lile la zamani. Kwa hiyo lile mwendelezo ule mpya unafanana na ule wa zamani na linaenda vizuri, na ifikapo mwaka kesho Januari tutakuwa tumelimaliza. Kama nilivyosema, sasa tunakuja na teknolojia rahisi ambayo inaweza kujenga nyumba nyingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano nimesema tunnel forming, unatengeneza ukuta chini tu, unausimamisha, unaufunga na bolti, siku 3 4 nyumba imeisha. Na ile ni sera yetu ya ubia, ni kwamba sasa hivi kama tulitoa mfano pale, kwa mfano pale Morocco. Morocco ilikuwa na nyumba 3. Labda kila nyumba ilikuwa inapata 300,000. Sawa. Kwa hiyo tumebomoa zile nyumba tukajenga nyumba ambayo yale majengo yote yamesimama kwenye msingi wenye mita za mraba 110,000. Unaona? Na fedha unazozipata pale mwenyewe mmeziona, mnaweza kuziona. Sasa Kariakoo tumekuja na wabia, yani watu wenye kuja kushirikiana na National Housing kufanya ujenzi wa nyumba za biashara na majengo ya makazi. Kwa hiyo sasa kile kiwanja kilicho kidogo pale Kariakoo tutakivunja, tutajenga majengo ya kisasa yanayoenda juu. Kwa hiyo kunakuwa na chini ni biashara na juu ni makazi. Kwa hiyo watu wa makazi watapata na watu wa biashara watapata na wananchi wengi walivyo watapata. Kwa sababu unaona pale kulikuwa na watu 340, lakini sasa watakuja kupata 2010. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwa nchi yetu.
Asante, nashukuru sana. Ni kweli lazima watauliza kwa sababu kuna utofauti mkubwa wa masuala haya majukumu ambayo tumepangiwa. Kila mtu anakuwa anakwenda spidi kutokana na hali yake. Ukilinganisha wenzetu wako mbele za kidogo kuliko sisi kwa pande zote, lakini hata hivyo na sisi tunajitahidi sana kupiga step ili na sisi tusogee mbele kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia katika kupiga step hiyo, nakumbuka tarehe 9 mwezi wa 5 2023 tulifika hapa hapa Dodoma, tukaingia makubaliano, tumesaini MOU ya mashirikiano baina ya SMT na SMZ, wizara zetu mbili hizi, Wizara ya Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa SMT, lakini pia ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa upande wa Zanzibar. Tumesaini makubaliano Makubaliano yale ni kwa ajili ya ushirikiano. Ushirikiano upi? Kuna maeneo kama 10 ambayo tumekubaliana tuende kwenye mashirikiano hayo. Ni pamoja na utaalamu, kubadilishana utaalamu wa alojua huyu anakujifunza kwa mwenziwe, na mwenzio kama wewe unajua unampa na mwenzio. Kwa hivyo tunabadilishana utaalamu, lakini pia tunabadilishana uzoefu. Lakini pia katika kubadilishana uzoefu pia kuna masuala ya tathmini, kuna masuala ya mifumo, kuna masuala mengi mengi tu ambayo tunataka tumeingia makubaliano ili tushirikiane nayo, kwa sababu kuna mengine ni kweli wamesema nyinyi hapa kidogo mko spidi wenzetu, lakini kuna mengine tunaambia nyinyi. Kwa hivyo tunabadilishana, tuna share experience sana kwa karibu sana. Na katika makubaliano yale tulizungumza kwamba jambo la mwanzo niliwataka watendaji waandae mpango kazi, kwa sababu mambo ni mengi, waandae mpango kazi. Mpango ule sasa utasema hili litakuwa la muda mfupi litaanza, hili litakuwa la muda wa kati, lakini hili linaweza likachukua muda kidogo. Kwa hivyo mpango kazi tayari umeandaliwa, na nashukuru hata Mheshimiwa Waziri mwenzangu Jerry Silaa, baada ya kuingia tu Mheshimiwa Jerry tumeshakutana, kwa sababu tunashukuru amekuja kwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo baada ya kiapo tu kile tumekutana tayari kwa ajili ya kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo katika tulichokizungumza ni pamoja na huo mpango kazi ambao tunaanza wapi. Kwa hivyo tayari hata wataalamu wameanza kukaa pamoja kwa ajili ya mifumo, ili mifumo tusome kwa upande wa wenzetu, lakini na upande wa kwetu hivyo hivyo. Kwa hivyo hata kwa upande wa mipango miji tayari nako tunajifunza, lakini pia kwa upande wa utoaji wa hati miliki pia tunakwenda kujifunza. Kwa hivyo hii kamati ambayo imekuja huku ya Baraza la Wawakilishi, tunasema kamati ya ardhi, mawasiliano na nishati kwa upande wa Zanzibar, tumeona na wao ni sehemu yetu, kwa sababu wao ni washauri wetu wakubwa kupitia Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo yale ambayo watakuwa wanatuuliza sisi tayari tulikuwa tumeshaanza kuyafanyia kazi. Tumeshaanza kuwafanyia kazi kwa sababu na sisi tumeona kuna mahitaji makubwa ya kukaa na wenzetu kwa pamoja ili tushirikiane kwa karibu, kila mmoja amsaidie mwenziwe, ili wale marais wetu wote wawili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitu kimoja tunakwenda kuwahudumia wananchi, kwa sababu wizara zetu hizi ni zaidi ni huduma. Kwa hiyo tunaenda kuhudumia wananchi kwa ufanisi kabisa na kwa uzuri kabisa, na tumeona nyumba hizi zinajengwa. Tumekuja hapa, tumekwenda Chamwino tumeona, lakini hata kwa upande wetu wa Zanzibar pia tuna nyumba pia tunajenga za biashara kwa upande wa kwa Mchina pale. Kwa hivyo tunashirikiana na maswali ambayo wameuliza watapata majawabu yao hivi karibuni, kwa sababu mashirikiano yakienda mbele watazidi kujua kwamba kweli hapa kuna vitu vilikuwa vinakosekana, lakini baadaye kuna vitu vitakaa sawa. Sisi Zanzibar tuna mpango wa kujenga nyumba za biashara, lakini pia tuna mpango wa kujenga nyumba za bei nafuu. Na kwa upande nyumba za biashara sio mpango, tayari tumeanza. Tuna nyumba 72 kama nilivyosema kwa Mchina pale. Tuna hata Jumanne Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anakuja kuweka jiwe la msingi kwa kutimiza kusherehekea miaka 3 yake ya uongozi. Lakini katika kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar tunakwenda kufungua zile nyumba. Kwa hivyo tumeanza kujenga hizo nyumba, lakini kwa upande wa nyumba za bei nafuu tumeona ni kweli wananchi wetu wanahitaji nyumba. Sisi sasa hivi tumeshatenga maeneo kwa ajili ya kutengeneza hizi nyumba, lakini pia tumesaini makubaliano kama wawekezaji watano hivi kwa ajili ya mazungumzo, yani katika mazungumzo nani tutampa sehemu gani ajenge na nani tutampa sehemu gani ajenge katika yale maeneo ambayo tumeshatenga. Tumetenga eneo moja linaitwa Kisakasaka, lakini pia tumetenga kuna eneo linaitwa Kibele, na kwa upande wa Pemba pia tumetenga kuna eneo linaitwa wapi Mfikiwa. Tumetenga hayo kwa ajili ya kujenga nyumba za bei nafuu, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameondosha VAT kwa ajili ya hizi nyumba. Kwa hivyo tunaamini zitasaidia, kwa sababu lengo ni wale wananchi ambao wa kipato cha chini na wao waweze kuafford kununua hizi nyumba. Lakini pia mbali na viwanja hivyo ambavyo tumevitenga, pia kuna nyumba ambazo tumetenga maeneo kwa ajili ya kujenga nyumba kwenye wilaya. Kila wilaya tumeshatenga maeneo kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenyewe, ili nako tukajenge nyumba za bei nafuu, ili na wananchi wa vijijini na wao pia waweze kunufaika na miradi hii ambayo serikali inaifanyia kazi.
Lakini mbali na kujenga, katika wizara yetu pia tuna jambo moja ambalo nalo ni kubwa, ni kufanyia matengenezo zile nyumba, kwa sababu kuna nyumba nyingine ni za zamani, kwa mfano kama Michenzani, sijui kama sote tunapaelewa mjini pale, nyumba ni za zamani zaidi ya miaka 50, lakini tumeona ni vyema nazo tufanyie matengenezo. Kwa hivyo tuna mradi mkubwa kutengeneza hizi nyumba kwa upande wa Zanzibar. Lakini mbali na kutengeneza nyumba pia kuna mradi ambao pia tumeona ni vyema kufanya, yani kubomoa nyumba pengine 6 au 7 ambazo ni za chini na ni mbovu, lakini kunyanyua nyumba za juu. Kwa hivyo huo pia mradi tunao, na kwa kweli ukiangalia sensa ya watu ya juzi tu mwaka 23, Zanzibar kuna watu 1,800,000. Kwa hivyo sasa hivi nyumba nyingi ambazo tunataka kujenga ni za kwenda juu, sio za kwenda chini, kwa sababu ya nafasi, ardhi haikui, lakini wananchi tunaongezeka siku hadi siku.
Naitwa Yahya Rashid Abdallah, mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi. Tukiwa katika mwendelezo wa ziara yetu, leo tuko Dodoma katika kuangalia jinsi gani ambavyo wenzetu wanavyofanya shughuli zao za kazi. Kamati ipo Dodoma kwa ajili ya mafunzo na tumeshuhudia jinsi gani serikali yetu inavyowekeza katika maeneo haya ya makazi kupitia shirika hili la Nyumba la Taifa. Na katika ujenzi huu kuna mengi ya kujifunza ambayo sisi kama kamati ambayo tuna wajibu wa kuishauri na kufuatilia utekelezaji wa wizara kwa kule Zanzibar, tunayo mengi ambayo tumejifunza na tunaamini tutachukua kuyapelekea kamati yani wizara husika yenye kuhusika na masuala ya makazi kule Zanzibar. Wito wangu, kwa kuwa tumeambatana na viongozi na baadhi ya maafisa wa Wizara ya Ardhi kule Zanzibar, naamini na wao ni sehemu yao ya kujifunza katika utekelezaji wa haya majukumu yao ya kazi za kila siku. Ni imani yangu na wao pamoja na sisi tutashirikiana kuhakikisha tunaishauri serikali yetu na wao kwa upande wao kusimamia yale yote ambayo tumeyapata huku kutoka kuwa mazuri, ili tuweze kutekeleza yale majukumu yetu kwa uzuri na kwa ufanisi mzuri sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya awamu ya sita, kwa jinsi gani inavyowekeza katika sekta hii ya makazi. Kwa kweli ni kitu cha kupigwa mfano na tuna haki ya kuipongeza serikali yetu na tuweze kuipa mashirikiano katika utekelezaji wa majukumu. Tumeweza kujionea jinsi gani ambavyo wenzetu wanavyopanga maeneo haya ya ardhi na jinsi gani ambavyo katika upangaji wao na matumizi yaliyokuwa sahihi ya ardhi ili kuhakikisha ile migogoro ya ardhi katika maeneo haya ya makazi na maeneo mengine wanayapunguza kwa kiasi kikubwa. Ni hicho kimojawapo, ni hicho.
Okay. Ni yapi ambayo umeona ni mapungufu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo umeyaona huku sasa pengine ni makubwa zaidi yanatakiwa yafanyike?
Kwanza kikubwa ni matumizi sahihi ya ardhi. Zanzibar kama kisiwa hakikui bali kinapungua kila siku. Sasa katika matumizi sahihi ya ardhi lazima tuwe tuna mipango mizuri ya matumizi yetu ya ardhi. Katika kuhakikisha hilo, wenzetu tumejifunza mengi kutoka kwao, jinsi gani ambavyo matumizi ya sahihi ya ardhi wanavyopanga, wanavyopima, lakini pia kukimbiza ile migogoro ya ardhi ambayo kule Zanzibar ni changamoto kubwa sana. Kwanza nipongeze kwa sababu tulianza ziara hii Dar es Salaam, tukaja mkoa wa Pwani. Pia kiwito katika kushajihisha na jinsi gani ambavyo watu wa Zanzibar tunavyofaidika na muungano. Tuliweza kushuhudia kule maeneo ya Kigamboni, tuliwakabidhi baadhi ya Wazanzibari hati za makazi. Lakini hali kadhalika ningelishauri sana ndugu zangu na Wazanzibari kuweza kutumia fursa zilizokuwepo katika serikali yetu ya muungano. Somo lipo zuri sana kwa sababu wenzetu katika kitu ambacho wanapigania katika kuhakikisha kila kuhakikisha panga ardhi. Wanapopanga ardhi sehemu yoyote, maanake wanahakikisha wanapomkabidhi mtu ile eneo lake, ile hati tayari na kwa ipo tayari kwa ajili ya kukabidhiwa eneo lile la matumizi yaliyokuwa sahihi.
Hii ziara ni mwendelezo wa ziara ambayo Baraza la Wawakilishi Zanzibar, hususan hii kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati imefanya kwa lengo la kuja kujifunza nini huku bara tunafanya.
Hususan kwenye sekta hii ya ardhi. Leo tumewapa kwanza wasilisho kuhusiana na miradi inayotekelezwa na shirika letu la nyumba la taifa, lakini pia wamekuja kujionea sasa nini wanakifanya. Tukisema shirika la nyumba ndio watekelezaji wa sera, kwa maana ya upande wa uendelezaji wa milki, hiki ndio mojawapo ya miradi ambayo wanaitekeleza. Tumeanza na mradi wa Chamwino, wamejionea nyumba 101, na hapa sasa leo tuko Iyumbu. Muda huu wamejionea hizo nyumba 303 ambazo zimetekelezwa kwa mradi maalum. Hii ni special scheme ambayo imewezeshwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mkopo ambao Shirika la Nyumba la Taifa ilipewa wa shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kujenga nyumba za gharama nafuu. Na mkopo huu ni kwamba ni revolving, unazunguka. Wanajenga nyumba, wanaziuza, mapato wanayopata kutokana na mauzo ya nyumba walizoziuza wanaenda kutekeleza kwenye eneo lingine. Kama alivyosema, wana eneo sio hili tu, wanakaribia zaidi ya eka 200 hapa. Kwa hiyo hizi sehemu ya hizi nyumba 300 walizojenga hapa na zile 100 za Chamwino ni sehemu tu ya eneo kubwa ambalo wanalo. Kwa hiyo bado wataendelea kutekeleza hili. Kwa hiyo utekelezaji huu kama nilivyosema umewezeshwa na Mheshimiwa Rais, lakini unawezesha wananchi kupata nyumba, na nyumba hizi wanapatiwa hati miliki. Kila mwananchi anayenunua nyumba hapa ana uwezo wa kupata hati miliki na kwenda kuitumia kwa vyovyote vile anavyoweza. Inamhakikishia usalama wake wa miliki yake hapa alipo, lakini anaweza kuitumia kama mkopo. Lakini kama vile haitoshi, skimu hii maalum pia tuliifanya wizara, tulishiriki kwenye kuiandaa, ambapo tulishirikisha pia baadhi ya mabenki ili kuwezesha sasa wananchi waweze kumudu gharama za ununuzi wa nyumba. Tunafahamu gharama za ununuzi wa nyumba sio rahisi na sio kila mwananchi anaweza kumudu. Kwa hiyo kwa kupitia benki ya Azania tulikaa nao pamoja na National Housing tukakubaliana kwamba waweze kuwapatia mkopo ambao ni nafuu ili wananchi hao waweze kumudu gharama za kununua hizi nyumba. Na benki ya Azania walitukubalia na wanatoa mkopo kwa 9%, tofauti na benki nyingine zote zinazotoa mikopo ya nyumba, na hivyo kuwawezesha wananchi hao kuweza kumudu kununua nyumba. Lakini vile vile ili kuwawezesha wananchi wengine ambao wana kipato kidogo na wasingekuwa na nafasi au uwezo wa kwenda kukopa kwenye mabenki, National Housing pia ina baadhi ya nyumba ambazo wanazitoa kwa kupangisha. Kwa hiyo nitoe rai, nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kuwaambia kwamba National Housing wanatekeleza, wanajenga nyumba za gharama nafuu, nyumba bado zipo na maeneo ya ujenzi bado yapo. Kwa hiyo watumie fursa hii kufika hapa na kujipatia nyumba ili waweze kukaa kwenye makazi bora. Nyinyi ni mashahidi, mmeona na mazingira yalivyo. Nyumba ni nzuri, mazingira ni mazuri, viwanja vimepimwa, wanapata hati zao, wanaishi sehemu ambazo ni nzuri kabisa. Na wale ambao hawana uwezo, basi nyumba za kupangisha zipo baadhi chache, basi wanakaribishwa. Na niwape angalizo, nyumba zinanunuliwa kwa speed. Kwa hiyo waweze kuwahi fursa hii, waweze kujipatia makazi yaliyo bora.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.